Ya mwezi wa 11 mwaka huu.
Ndio.
Je, unavyo vyeti ulivyosoma ambavyo vinakuwezesha kuirenew, maana muda unakwenda?
Ndio,
Ulisoma wapi?
soma Mwanza.
Mwanza. Chuo gani? VETA Mwanza. Unaweza ukanionyesha vyeti?
Ni moja.
Abiria, dereva wawe katika uniform kama dereva na conductor wawe katika uniform kama wanavyoonekana, ili kuweza kuwatambulisha kwamba wao ni wahudumu wa basi. Baadhi yao tunakuta hawana uniform, lakini ni kinyume na kanuni ya LATRA. Wanapokuwa hawana uniform, wakati mwingine wanakuwa si mashahidi wazuri katika utendaji wao kazi. Kimsingi vyeti hivi na vikubali, kwa maana huyu dereva huyu anao uwezo wa kwenda kuirenew mwishoni mwa mwaka huu mwezi wa 11 leseni yake. Baada ya kusema hayo, nafikiri tunaye dereva mwenye sifa za kuendesha gari hii. Lakini dereva, ninachokuomba barabarani, sifa unazo, lakini mara nyingi uendeshaji wenu unakuwa ni wa hovyo. Wa hovyo kwa maana yake nini? Kuovertake hovyo ni sehemu ambazo zimekatazwa, sehemu zenye madaraja, sehemu zenye kona, sehemu zenye milima, sehemu ambazo mbele huoni. Mara nyingi mnafanya hayo makosa, na makosa kama hayo ndio yanayopelekea ajali nyingi kubwa zenye kugharimu maisha ya watu. Ni kuombe, hebu muwe makini, kweni na subira. Juzi hapa karibu na maeneo ya Sekeke, kabla hujaanza kupanda ule mlima, dereva aliovertake kwenye daraja, na kwenye daraja hapo hapo pana kona, lakini aliovertake roli semitrela, na matokeo yake akakutana na basi mwenzie. Sema bahati nzuri mwenye basi mwenzie alikuwa na busara, akatoka nje kabisa barabara, lakini bado waliweza kukutana kuleta madhara kwa binadamu. Sasa mambo kama hayo hatuwezi kumwambia Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mambo mengine haya ni uwezo wetu sisi wenyewe. Kwa nini una overtake kwenye kona na mbele huoni? Mpaka unashtukiana na mwenzio naye anatokea kwenye kona, mnakutana uso kwa uso. Kwa nini hayo unayafanya? Hayana sababu za msingi. Nikutake uendeshe kwa mujibu wa taratibu, mwendo mzuri, lakini vile vile yale makosa hatarishi usiyafanye.
Kuelewa kiongozi.
Tabora ikiwa ni mfululizo wa operesheni zetu pamoja na ukaguzi wa mabasi na pamoja na magari yote kwa ujumla yakiwemo maroli na magari madogo barabarani, wale watumiaji wote wa barabara, operesheni yetu inawagusa. Lakini kwa leo tuko hapa Tabora stendi. Lengo letu ni kuanza kukagua haya mabasi, kutoa elimu kwa madereva na abiria wajibu wao pamoja na wajibu wa abiria pamoja na wajibu wa dereva kuhusiana na nini wanatakiwa kufanya ili kwamba usalama wa barabarani wanapokuwa safarini uweze kutimia. Lengo langu ndio hilo pamoja na timu nilionayo, lakini niko na RTO wa mkoa huu wa Tabora pamoja na mfawidhi wa LATRA mkoa huu wa Tabora na timu nzima ya makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, tukiwa tume mfululizo wa operesheni zetu kutokea Dar es Salaam, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, tumepita Manyara vile vile. Sasa hivi tumekuja Singida mpaka hapa Tabora Nzega. Vile vile tumefanya kazi kwenye barabara kuu ya kutokea Mwanza kwenda Dar es Salaam na kule Arusha. Kwa leo hii tuko hapa, tumeshaongea pamoja na mambo mengine, tumeongea na abiria ukizingatia kwamba hapa ndo tunaanza safari, lakini vile vile tutakuwa tunakagua logbook kuona kama zimekaguliwa na madereva ambao wanahusika na safari hizo ndio wenyewe wanaohusika. Lakini tumewaelekeza na kuwakumbusha madereva waache kwenda mwendo wa ajabu ajabu. Mwendo wa ajabu ajabu ni ule mwendo ambao umekatazwa kisheria, mwendo ambao unaweza kuhatarisha maisha, na kwamba endapo atakwenda zaidi ya spidi 99 km per hour atafungiwa leseni, na endapo atakwenda kilomita 86 mpaka 89 km per hour basi ataandikiwa fine. Na tumewaonya kwamba wasiovertake kwenye maeneo hatarishi. Maeneo hatarishi ni kama kwenye madaraja, kwenye milima, kwenye kona, maeneo kama yani maeneo yote yale ambayo dereva hawezi kuona mbele pindi anapo overtake. Kwa msingi huo tumewaelekeza kwamba waache kuendesha magari kwa mwendo huo Kufanya overtake hizo kwenye maeneo hayo ili kuto kuleta yale maajali makubwa makubwa ambayo yanagharimu maisha ya watu. Hiyo ndio kusudio letu kubwa ambalo limetuleta, na operesheni hii ni endelevu. Tutagusa maeneo yote nchi nzima tukiwa tunaendelea kukagua kila maeneo, lakini hatua kali kwa madereva wale wa magari yote tutazichukua, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani kwa wale ambao watakuwa wanakiuka kanuni zinazowatawala pamoja na sheria zinazowatawala katika udereva. Tumeona baadhi ya madereva, kwa mfano nitolee mfano kwenye mabasi. Tumekuta kuna baadhi ya madereva wanaendesha haya mabasi huku leseni zao zimefungiwa kwenye mikoa mingine, sio lazima hapa, kwenye mikoa mingine anaendesha basi lakini leseni ilifungiwa akiwa amefanya makosa mengine ya usalama barabarani nyuma, aidha kwa mwendo kasi au kwa kuendesha kwa mwendo hatarishi. Sasa niwaonye madereva, pindi unapofungiwa usitumie tena fursa hiyo kuidanganya serikali kwamba unaweza kuendesha, na kosa kwa dereva amefungiwa alafu akaendelea kuendesha kwa siri siri, huyo dereva adhabu yake ni kupeleka mahakamani na sio tena kumwandikia faini au kuifungia tena leseni. Tutampeleka mahakamani sasa akafungiwe na mahakama kwamba huyu dereva hafai tena kuwa madereva wa maroli wengi hawajaenda shule kusomea kuendesha maroli. Kwa msingi huo ningewaasa wengi wanapofikia wakati wa kurenew leseni zao kabla ya kurenew leseni zao, kabla muda wa kurenew leseni zao, waende wakasome kuendesha kozi za kuendesha magari maroli ya mizigo. Kwa kifupi, hayo ndiyo ambayo yaliyotuleta barabarani kwa muda wote huu, na niwatake sasa madereva haya tunayoyaelekeza basi wayatendee kazi, kama sio kuyatendea haki. Asante sana.